Naam, tukiachana na hayo tuangazie mengine ambapo viongozi kutoka jamii za wafugaji wamejitokeza na kupinga pendekezo la kuondoa shule za bweni katika kiwango cha msingi, pendekezo ambalo lilitolewa na katibu wa elimu Belio Kipsang. Kipsang alitangaza kuwa shule za msingi zitaondolewa mabweni na kuwataka wazazi wajumuike na wanao. Hata hivyo, viongozi hao wamesema kuwa kuondolewa kwa shule za bweni zitazuia wanafunzi wengi kutoka jamii za wafugaji na mwishowe kukosa kupata elimu kutokana na hali yao ya kuhamahama wakitafuta malisho na maji.
Huku viongozi wengi kutoka jamii za wafugaji wakiungana kufanya ujenzi wa shule ili kuhakikisha watoto kutoka jamii hizo wamepata elimu kama njia moja ya kujiendeleza, viongozi wamekosoa pendekezo kuondoa shule za mabweni kwa shule za msingi. Viongozi wakisema hilo ni tishio kwa wanafunzi kutoka jamii hizo.
Shule hazipo karibu na mahali wanafunzi wanapokaa. Tukisema kuwa shule za bweni hazitakuwa, kumaanisha kuwa wanafunzi ambao wanasoma katika hizo shule za bweni hawataweza kwenda shule.
Watu hawajaanza kusema mambo kama hii, wajue Kenya hii imekaa namna gani, kwa sababu ukiondoa boarding school sasa kwa pastoralist areas, mahali ambayo kuna wafugaji, itakuwa ni changamoto kabisa, because area hizi ama sehemu hizi watu wanaishi mbalimbali. Ile mashule ambayo inafaa katika sehemu hii ni shule ile ya watoto wa wanane na kulala, ile inaitwa boarding schools.
Sio Kajiado tu ambako kuna tashwishi hiyo. Viongozi kutoka kaunti ya Pokot wanasema iwapo mswada huo utapitishwa, utaathiri maisha ya watoto wengi. Lochakapong amesema kuwa shule hizo za bweni zimesaidia pakubwa, haswa wakati ukame ulikuwa umekithiri katika kaunti zilizoathirika. Kadhalika, wanasema shule hizo pia zimewasaidia wasichana wengi kuendeleza masomo na kutoozwa kwa ndoa za mapema, pamoja na wanafunzi wengi kufaidika kutokana na hali ya jamii hiyo ya kuhamahama.
Sisi wengine tulisoma chini ya miti na tukang'ang'ana, mali ile kitu ilikuja kusaidia sisi ni boarding schools.
Huku hazina ya fedha za maendeleo ya maeneo bunge ikitarajiwa kurejelewa, wabunge wametakiwa kushirikiana na shule kwenye maeneo yao kuhakikisha wanapea kipaumbele ujenzi wa shule za msingi ili kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi wa mtaala mpya wa elimu ya CBC utakaoendelezwa katika shule hizo kwa darasa la 7 na 8.
CDF ni pesa ambayo inatolewa kodi na wananchi wa Kenya. Nikaonelea nikiwa mjumbe wa Kibwezi West, ni vizuri pesa zetu tukipeana basari, zile zingine zisaidie kujenga mahabara katika junior secondary schools.
Helen Aura, NTV.